Na therefore, Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Direct. Hii mada itasimama tu Amerika. Mr. Speaker, nataka kwanza kuambia huyu DCI Amin, Mr. Speaker, ya kwamba ruthless nini statement yenye amemake leo hii imenishinda, hata sijui nitalala aje leo, Mr. Speaker. Yaani DCI Amin anasema, Mr. Speaker, kwa mbele za media, Mr. Speaker, ya kwamba wale watu walifanya robbery pale nini pale CBD pale town, eti ni watu walikuwa transported from home to Nairobi, Mr. Speaker. It is a big lie, Mr. Speaker. Hakuna venye, kwani nani ako na hiyo pesa ya kutoa tu watu almost 200,000 kutoka ushago wakuja wa demonstrate Nairobi, Mr. Speaker? Unajua kuna statement zingine hata ukimake unarudisha tu your dignity. You are lowering your dignity, Mr. Speaker. So nataka kuambia DCI Amin.
Order, order. Mr. Speaker, tena nilikwambia hiyo kitu rekebisha.
Oh, sio wewe. So Speaker, unajua nimezoea hiyo jina lako. Kubali tu. So nataka kuambia DCI Amin. I think you are my learned friend, Mr. Minani. DCI Amin. Tumesoma na huyu jamaa. Lakini hesabu ndiyo hakukuwa najua. Sasa hesabu zake zinamwambia watu wametolewa tu nyumbani wakuja wa demo Nairobi. Unajua kuna vitu zingine hata ukidanganya shosho mjinga, shosho mwenye ako na 80 years hawezi kubali. Hakuna, kwani hao watu maandamano ilikuwa on the 25. Hao watu walitolewa, walitravel kwanza kwetu ni mbali sana, Mr. Speaker. Walitravel siku gani wakafika Nairobi? Hii kuna vitu zingine hata ukidanganya tuangalia tu vitu unasema. Then nimeona mwingine pia anasema ule kijana alipigwa risasi pale, ule Max, ule nini, usijue anaitwa Boniface, ati ali insult polisi. Mr. Speaker, kuna vitu tunafaa kuangalia kwa nchi yetu. Ule kijana amesahi amepoteza maisha yake, hayuko. Na unajua sasa hao watu wanatumia digital nini machines. Baba yake wakati alienda kwa hospitali kuangalia eti mtoto anapumua, kumbe alishakufa. Wamemwekea oxygen fake. So mimi nataka kuambia serikali ya government ya William Samoei Ruto, najua tuna deal na very serious government. Hata one day mimi kama nitakufa, nitafungulia wale wenye wana reject hii government wakikuja binguni kama kina Songa Songa. Lakini nikiona no, Mr. Speaker, kofi.
Wewe utakuwa kwa gate.
Mimi ndio nitakuwa kwa gate huko binguni. Nitangoja. Lakini nikiona wale wana jokes hapa, wana support government, siwezi, Mr. Speaker, siwezi kufungulia gate. Because najua, Mr. Speaker, to go against government, Mr. Speaker, it is a serious thing, Mr. Speaker. Therefore, tunaenda against it because we are learned na tuna makazi. Sasa tunaitwa magoons. Yaani mtu ana demonstrate kwa right yake anaitwa goon, anaitwa thug, anaitwa terrorist. Mr. Speaker, Osama alikuwa amesoma, Mr. Speaker. Osama was a learned person. Lakini kwa sababu hakukuwa na kazi, akaona akatumia ujanja ya kuchimba chini ya chingi chini, Mr. Speaker. Pia mimi nitakuja na hiyo strategy. Nitadeal na hao watu properly. Nitadeal na hao watu properly. Osama aliniambia kitu moja, na hiyo ndio kitu nitafanya, kudeal na kina Ruto. Hakuna venye watu wanateseka kwa nchi yetu, nao watu wanaangalia tu. Watu wanauliwa, wanaangalia tu. Nataka kuambia Ruto, you are a one term president and mark my face, you are a one term, kwa sababu mimi nimechoka hata na maisha.
Sawa sawa sawa.
Ukiniua sasa umeua nothing. Mimi ni mtu alishakufa kitambo. Asante sana, Mr. Speaker.
You have nothing to lose.
Hey,
Hey, hata
okay.
Oya, songa hapa, kuna giza. Oya, kuna giza, songa mbele.
Hapo. Sawa. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart, Die Hard wa serikali. Nataka niseme hivi. Hii mambo ambayo wanasema, unajua huwezi niambia ati serikali imenunua magunzi. Na tunajua mwenye ananunua magunzi. Na tunajua mwenye ananunua magunzi sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Na hii magunzi wenye walikuwa wanabebwa na malori wakimwagwa hapa town. Muache kutudanganya. Mnajaribu kutudanganya kama nini? Ukiangalia wenye walinunua maguni kwenda kuiba shamba ya Uhuru Kenyatta alikuwa nani? Alikuwa Rigathi Gachagua. Mnakuja kusema serikali inanunuaje maguni? Serikali yenyewe wamejipanga na wanajijua. Na nataka wacha nirudishe nyuma.
Wakati walikuja wakaanza kuharibia Sakaja jina, wakasema ati yeye amenunua magoons, waanze kupiga wana Gen Z. Hii 25 wakati kulikuwa na maandamano, mbona kuliibiwa na hiyo wakati kukuibiwa? Muache kutuchezea akili zetu. Mimi ninajua wenye walikuwa wanalalamika ati wamewekewa magoons ni wenye walikuwa wamezuiliwa kuiba, na ndio kwa maana hao magoons wenye walikuwa wanasema walipokosa kukuja wakaiba. Bwana, tuache kuchezea bwana. Hii Kenya unapata huyu mtu ameinvest, mnajua huyu mtu amesweat kivipi, na unapata Mkikuyu anaibia Mkikuyu. Maana ukiangalia zile maduka zilikuwa zinaibiwa ni za Wakikuyu. Wakikuyu wanaibia Wakikuyu. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anamaliza kizazi cha Wakikuyu. Rigathi Gachagua ndo anawamaliza. Niliona Rigathi Gachagua akaanza kupiga kina, akaanza kupiga wasanii wa nini wa Kikuyuni huko hivyo. Eh? Yeye Rigathi Gachagua yeye ndo wakulaumiwa. Mimi sioni mahali Mheshimiwa Rais Ruto analaumiwa. Ruto yeye ajenda kubeba Wakikuyu wakuja waibia Wakikuyu. Wakikuyu ndo wanajibia wenyewe, mnajinyoa wenyewe. Nyinyi mko na mchawi yako katikati yenu na mmeshindwa kumtoa. Mchawi ni Rigathi Gachagua, yeye ndo anawakula. Hata Cecily Mbarire alisemaje? Rigathi Gachagua alikuwa anaonekana kwa mamiting kwa mahoteli, na ile wakati alikuwa Meru, si ndio? Sasa vijana wakatoka Meru kwenda maandamano. Bwana, muache kutuficha na kutuchezea akili. Mimi ninasema mwenye anamaliza Wakikuyu ni Wakikuyu wenyewe na kiongozi wao ni Rigathi Gachagua, na hiyo ndo kitu yenye iko. Kwa hivyo ile kitu tunataka tuseme hivi, wewe wakati unasema unatoka nje, sijui tarehe 7 mwezi wa 7, my dear friend, kama wewe unaona umechoka na chakula, enda. Kama wewe umeona umeshindwa kupea mke wako mimba, enda. Enda. Enda ndugu yangu. Hiyo ni mchezo mnacheza nayo ndugu yangu. Hauwezi pigana na serikali, let me tell you. Hauwezi. Hauwezi. Hiyo ni mchezo mnacheza na maisha yenu bwana. Muache kutumiwa na wanaharakati wenye wanapatiwa pesa na nchi za nje. Wanapatiwa pesa wacheka kwa mifuko, na nyinyi mnaenda mnarudi mnalala njaa. Mnadanganywa hapa na 200. Ndugu yangu, acha niwaambie, hii mchezo mnakuja kucheza, nyinyi muende mlaumu hao wanaharakati. Na mimi sasa nataka niwaambie nyinyi mapasta wa Kenya, mumekuwa wengine wakora zaidi. Nyinyi mapasta ndo mnachochea vijana waende wapigana na serikali, na nyinyi mliambiwa muombe nchi, mbadala muombe nchi, mnaenda kutenganisha nchi. Kuna mapasta wengine sio wabaya, na kuna mapasta wengine ambao ni matumbo crack. Wakishapatiwa pesa hawataki kuona nchi na umana wote. Yeye anataka pesa. Na nataka niseme hivi, nyinyi mapasta, mimi nitasimama nikisema nyinyi ndo makanisa zenyu zinafaa zianze kuchomwa na zichomwe zote. Kwanza yule pasta ataonekana kwa media akianza kusupport mambo ya uuaji na mambo ya uporaji, huyo pasta tutamuendea na tutachoma hiyo kanisa yake. Itachomwa hiyo mchezo, itaendewa ichomwe, maana hiyo ni mchezo.
Sema utamwendea.
Tunataka nchi ya Kenya ikuwe na amani, na nyinyi mnakuja kutuchochea mapasta na nyinyi wanaharakati, tunasema mtajua mjui, na tarehe 7 mkitoka, shauri yenu.
Utamwendea, sema utamwendea. Utamwendea peke yako.
Thank you.
Unaenda peke.